Kano, lakini hajacheza mpira. Wanaingia kwa kasi sasa Polisi Tanzania, anakuja Abdul Majid Yahya Mangalo na kucheza mpira ule mithili ya kifaru. Rajab Hassan Athuman anaweka kona ya kuchonganisha ndani, lakini anacheza na kuondosha mpira katika hatari. Singida Big Stars hana shida hiyo. Obstruction amecheza ndivyo sivyo Omar Chibada, na inakuwa ni free kick faida kwa Singida Big Stars. Kadi ya njano akionyeshwa Omar Chibada. Haya ni nafasi sasa kwa Polisi Tanzania, ametoka mlinda mlango Benedict Haule, ameucheza mpira lakini hapana, amecheza mwili wa mtu akiwa nje ya eneo. Idi Kipagwile amechezewa foul. Kipagwile alishawahi kuwa winga wa Azam Football Club, alikwenda wangu wangu na akauvaa mwili wa Idi na mlinda mlango Benedict Haule. Kadi nyekundu kwa mlinda mlango Benedict Haule. Kadi nyekundu kwa mlinda mlango Benedict Haule. Alitafsiri mwamuzi Maniamba kwamba alikuwa ni mtu wa mwisho, kuwa ni nafasi ya wazi ya kufunga goli, na mwamuzi akahukumu kwamba hii ni kadi nyekundu, japo alishazunguka Abdul Majid Mangalo. Benedict Haule dakika 60 alizocheza hajaruhusu goli, ila ameruhusu foul ambayo imemzalishia kadi nyekundu na atalazimika kwenda nje kuifanya Singida Big Stars kucheza wakiwa 10 uwanjani. Hiyo hapo alishaondoa mpira Bahati Kipagwile na mwamuzi Maniamba Thabit. Khomeini Abubakar ndio ambaye anakwenda kuchukua nafasi katika lango la Singida Big Stars. Hiyo ni Zuberi Mrisho na anaingia Ndemla, lakini pia anaingia na Khomeini Abubakar na kwenda nje Dario Federico da Silva.
Dakika 62.
Hiyo ni Zuberi Mrisho na anaingia Ndemla, lakini pia anaingia na Khomeini Abubakar na kwenda nje Dario Federico da Silva.
Dakika 62. Singida Big Stars wanafanya mabadiliko,
Ndemla Said Hamis anaingia.
anatoka mchezaji namba 5 anaingia
Peuda Cruz naye anakwenda bench kama ilivyokuwa kwa Dario Federico da Silva. Ametoka mshambuliaji, ametoka winga, anaingia kiungo na anaingia mlinda mlango ambaye Kipagwile, mpira unakwenda nje.
Mohamed.
Police Singida Big Stars kupitia boxer imewekwa mzuri ndani huku sasa. Deus David Kaseke anapambana bado. Kaseke Deus amewekewa MK14. Medie Kagere anapoteza nafasi hii. Medie Kagere anapoteza nafasi adhimu sana. Alitengewa vizuri tu na golini alikuwa mtu mmoja, lakini alichokifanya Deus Kaseke hakikuwa na tija ambayo angeitarajia. Hilo piga pasi ya kunyunyiza, kataa Shafiki Batambuze, lakini bado anao Hamis Kanduru. Kanduru Hamis Kanduru anachezewa foul. Hamis Kanduru ameingia na kuweka uhai sana katika eneo la ushambuliaji kwa Polisi Tanzania, akachezewa foul na Aziz Andabwile. Ni Rajab Hassan Athman. Rajab, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Eneo zuri sana na anapoteza nafasi. Paul Godfrey analazimisha mpira ndani huko, Kaseke amenyaka mlinda mlango Deus Kaseke alibadili uelekeo, lakini mlinda mlango akakaa imara. Jeremia Kisubi anaelekea golini ule, ameutenga kwa Rajab Hassan Athman. Salum Kipemba bado, Hamis Kanduru amenyaka mlinda mlango Khomeini Abubakar akijaribu kumtoa hofu. Fredi Tangalo, Kipagwile imewekwa pasi kwa Salum Chuku, sasa nafasi ya kupiga cross. Salum Chuku bado nafasi ile, wameng'ang'ania mpira mmoja wachezaji wawili Idi Kipagwile na Vitalis Mayanga, wanajikuta wanapoteza nafasi kwa Polisi Tanzania. Alilala Mangalo na mpira akaucheza ukazengea katika lango la Singida Big Stars. Aliyekuwa katika nafasi ya kuliangalia goli alikuwa ni Idi Kipagwile. Akala Ndemla, Anasema ni mpira umechezwa kwa mkono Said Hamis Ndemla. Ilo Mkama ameanza haraka katika harakati za kucontrol mpira ule. Said Hamis bin Juma Ndemla anaonekana akiucheza kwa mkono. Haya, Hamis Kanduru sasa katika upande wa pili. Omar Chibada analazimisha cross ndani huko. Anacheza Mangalo, bado nafasi kwa Vitalis Mayanga, na la uzuri sana sana kucheza mpira ule. Paulo Godfrey Boxer Tanzania. Inawekwa kona ndani, anakamata Khomeini Abubakar na kwenda nao chini. Kipagwile anamvuka wa pili. Idi Bahati Kipagwile ameukamata mlinda mlango Khomeini Abubakar. Mpira wa jaribio la Idi Bahati Kipagwile aliondoka vizingiti viwili cha Aziz Andabwile na Bruno Gomez, lakini jaribio lake la mguu wa kulia likaishia kwenye mikono miwili ya mlinda mlango. Kona kwa Idi Bahati Kipagwile sasa. Idi Kipagwile, Idi Kipagwile fanya udhibiti mzuri Abdul Majid Mangalo, yeye inawekwa cross ndani huko, nafasi kwa Vitalis Jimrod Mayanga inatengwa tena. Oh, Hamis Kanduru anacheza mlinda mlango Khomeini Abubakar. Unselfish play kwa Vitalis Jimrod Mayanga, lakini angalia cross ambayo iliwekwa na Idi Bahati Kipagwile, akaweka Chilo Mkama na akautenga vizuri sana Vitalis Mayanga, lakini mguu wa kulia wa Hamis Kanduru ukashindwa kuukamisha mpira kambani. Hamis Kanduru bado anao. Hamis Kanduru wanaekeza utulivu. Hamis Kanduru tena, Kanduru Hamis anazamisha mpira pembeni huku kwa Idi Kipagwile. Idi Bahati Kipagwile, mpira wake unakwenda nje na ni baada ya kuguswa, hivyo ni kona. Alaika kona ya kuchonganisha ndani, anakataa na kucheza vizuri Shafiki Batambuze. Bado Kipagwile tena upande wa pili kwa Omar Chibada, anawekwa tena ndani huku anakamata Khomeini Abubakar uzuri kabisa. Dakika 90 zinamalizika, dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Black Rhino hapa Karatu, na zinakuwa dakika 90 zilizokuwa ngumu lakini zenye faida kwa Singida Big Stars. Full time katika uwanja wa Black Rhino hapa Karatu, Polisi Tanzania 0 Singida Big Stars 1. Bye bye.